Performance ya timu yako tuiongelee, umeionaje kiujumla? Tunaweza kwenda mbali zaidi kufikia yale malengo ambayo wameweka msimu huu, hatua ya nusu fainali?
Kiukweli timu yangu inacheza vizuri sana kuliko hata miaka iliyopita. Unaona kabisa timu ina muunganiko mzuri sana, kuanzia kwa golikipa, kwa mabeki, katikati mpaka mbele, maelewano mazuri sana. Timu inaenda mbele, inarudi pamoja, inakaba, inaachia pasi zinazotaka. Mzamiru yule wa nyuma tuko tunamuona mara ya kwanza alipofika Simba, ndio Mzamiru tunamuona leo. Yule Kanu tuko tunamuona mechi za nyuma alipokuja ile mara ya kwanza, ndio tunamuona leo. Simba yangu inafika tunapotaka.
Okay. Nataka uniambie kuhusu performance ambayo umeiona kwa kijana wenu Phiri.
Phiri ni mtu mmoja hatari sana, ambaye mchezaji Phiri huyo, mchezaji huyo alikuja hajaimbwa, sababu Phiri alisajiliwa siku nyingi sana, watu wa Simba tushazoea, lakini anachokionyesha hiki, timu yoyote hapa Tanzania anajua kabisa jamaa yule hatari kuliko hata mchezaji alioimbwa aliotoka huko anakuja hapa kiki kiki kiki, lakini leo hii Phiri ni mtu mmoja hatari sana, anafunga magoli yoyote yale, sio ndani ya box tu, mpaka nje ya box anakufunga.
Sasa tuongelee kuhusiana na performance ya kocha. Mashabiki wengi wamekuwa na wimbo ambao unaimbwa kwamba Mgunda tu apewe timu, waendelee na Mgunda. Unadhani katika malengo ambayo klabu imejiwekea kufikia hatua ya nusu fainali, Mgunda anaweza kuifikisha hapo?
Inaweza ikafika. Sababu ya cha kwanza, Mgunda kaeka maelewano kwa wachezaji wote. Hakuna mchezaji wa makocha kwamba wachezaji hao wa kocha, wachezaji wengine sio wa kocha. Ndio maana na timu inaelewana. Toka mechi ya kwanza tu Mgunda anachukua, timu inacheza vizuri sana, kwa muunganiko mzuri sana, kwa maelewano. Hakuna zile kama mpira ulioisha wakati ulioisha mchezaji ndani ya boksi anataka afunge yeye. Sasa hivi kila mchezaji aingie ndani ya boksi anataka apate timu ipate matokeo, sio mchezaji mmoja yeye ajifurahishe yeye. Ndio maana kama jana Chama kapata nafasi, kaeka pasi, watu wamefunga. Okra kapata nafasi, kaona hii nafasi ya kutoa pasi, katoa pasi, Chama kafunga. Ndio jinsi timu sasa hivi inavyocheza. Timu yangu inanifurahisha, inacheza vizuri sana. Kila mwana Simba sasa hivi anaikubali timu yake. Hata wenyewe sasa hivi wenzetu wapinzani wetu wajua kwamba sasa hivi Simba imetimia, Simba imekamilika.
Wao Jumamosi walikosea wapi? Tuongelee kama kimpira zaidi. Kipi ambacho walikikosea ikiwa kikosi chao walikiamini?
Kiukweli siongei ushabiki, naongea ukweli. Timu ya Yanga quality ya wachezaji wa kucheza kimataifa bado hakuna. Ambaye mchezaji anaonyesha kimataifa anacheza vizuri ni Moso, lakini Moso kuna kitu kimoja kilikosea. Kwamba una mpango namba 7, kuna muda mwingine mwenyewe mchezaji anaweza kutumia akili. Namba 7 hii mimi sasa hivi natoka. Ingekuwa Moso ana uwezo kama wa Chama kwamba sasa hivi nakaa naliangalia goli. Anafanya kama Chama mbwe, kama anataka kupiga pasi, anaenda mwenyewe hivi. Yanga kwa anashinda magoli hata matatu. Quality Yanga wachezaji hawana. Ukiangalia vizuri golikipa wa Yanga, namba 2, namba 3 wa Yanga Kibwana Shomari, namba 4 Dickson Job pamoja na Bangala, wote walikuwa na pressure na leo mchezo. Walikuwa na pressure kabisa, wanaonekana. Ukiangalia katika nyuso zao.
Nini wakifanye kuelekea mchezo ujao?
Kiukweli bwana, cha kukifanya Yanga wakajilipue, wakashambulie tu, lakini bwana kwa ile timu tulivyoona zile dakika za dakika 70 ule moto wakotea mbali. Japo kuna msemaji wa Yanga wanasema kwamba ile timu haina muunganiko mzuri, lakini katika mechi tulivyoona ina muunganiko mzuri sana. Majamaa wako vizuri. Hapa hapa Yanga kwa nakufa tatu. Alhamdulillah, kuna ile shuti iliyopigwa ilikuwa na moto, kipa akachukulia nyuma. Alhamdulillah kapiga shuti, Dickson Job kaukuta umemgonga hapa, ndo shughuli imeishia hapo, lakini wao majamaa wako vizuri. Ndani ya dakika 15 mpaka dakika 20 mechi imeisha kule, majamaa wanaongoza 2 au 3.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu.
Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112. Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.